What is happening?
What is happening here?
Simoni, nini ni nini bana?
So unaniuliza nini?
Ni nini? Ni nini?
Naona unafanya nini na brother yangu mdogo?
Hawa ni akina nani umeniletea huku?
Ngoja, huyu anafanya nini hapa? Huyu anafanya nini hapa?
Silikuja, amekuja kunitembelea.
Kufanya nini?
Hapana, hapana, nini Simon?
Ah ah, kufanya nini? Ah, mimi sitaki kuongea naye.
Nini?
Hakuna kitu tunaongea.
Nini?
Hebu kaa hapo kwanza. Hebu kuja kwanza uniambie unafanya nini?
Nini?
Ah ah, after kila kitu yenye nimekufanyia.
Unamuuliza nini? Unauliza Ken nini?
Ngoja.
Hakuna kitu amekufanyia.
After Ken, ah ah ah.
Si hakuna kitu nimefanya bana.
Ngoja Ken, after kila kitu nimekutoa ushago, nimekuleta huku shule.
Hakuna kitu tumefanya bana. Si hakuna kitu tumefanya.
And then unafanya nini na bibi yangu?
Si hakuna kitu tumefanya.
Hakuna kitu amefanya.
Of all the people, brother yangu
Zi.
Hakuna kitu
mdogo.
Zi.
amefanya.
Si hakuna kitu tulikuwa fanya.
And then unasema nimekupata kwa bed yangu.
Hakuna kitu tulikuwa fanya bro.
Sasa kwa bed ulikuwa
Wewe mlikuwa
Hakuna
unafanya
mnafanya nini?
kitu amefanya.
nini?
Si tulikuwa tumekaa tu hivyo tulikuwa
Kwa bed.
Kwa bed
tunaongea tu.
Si kuna viti ama hakuna?
na bibi yake.
Si hakuna kitu
Nini?
Ah, ah, huyu ni bibi yangu ama si bibi yangu?
tumefanya. Hakuna
Wachana na Ken.
Ngoja, ah ah.
kitu tumefanya.
Mwache.
Hello, hello guys. Tumeweza kurudi tena and tumegoja mom for long. Sahii I think saa 9 na nusu kutoka saa ngapi? Tulikuja hapa saa 3, si ndio? And ameweza kufika and before atusalimie ama tuongeleshe ama tumwambie bwana tumemuita hapa. Mam, mi naitwa Annita Dave. Nafanya kazi na YouTube. Yeah, hivyo tu. Bro, ongea.
So mi mam ndo nimekuita na tuko na wageni kama unaona. Hawa wageni walikuja kutembea cause mi ndo niliwaita after nimekuwa nikienda job kutoka venye niambia nichukue bro after nimemaliza shule kuja huku nimlipie course. So nilimlipia, but yeye na yeye hakuenda job, hakuenda shule leo. Hii wiki nimekuwa shift ya mchana, but leo nikadecide sitaenda cause kuna vitu nimekuwa nikirealize zinafanyika huku kasi huko. So leo nikaamua nione ama nitajua ukweli. Nilitumia neighbor na anichunguzia ma Ken ataenda shule, but akaniambia Ken hajaenda shule. So hapo ndo nikaamua kurudi. After nimerudi hivi nilopata kufanya, so nikaona hii siwezi endelea, nikaamua nikuite tu kuja so, na naona nimekuita hivyo kwa hiyo haraka tu na wewe umekubali kukam. So maybe nikuache kwanza ujue ukweli, nikueleze vile nimewapata, cause Ken hakuenda shule na alikuwa anafaa aende shule. My wife hapa hajakuwa akienda job kutoka Ken akuja, hajaenda job yoyote. Na leo nimeingia kwa nyumba nimewapata kwa bed yangu wakuu wote wawili na wamekaa na bado. Nikachukua simu ya Ken, tukuwa na Annita hapa, tukaangalia tukapata Ken hadi amesave my wife kama babe wake, na wamekuwa kichat, na venye wamekuwa kichat hii sio poa, ni story ya mapenzi tu, but saa mimi nikaamua juu hii kitu nimeshindwa venye nitasolve, nikakuita nione venye utasolve.
So mam, umesikia eh?
Nimesikia.
Hiyo ndio imehappen siku ya leo, but ndivyo ifike hapa. Alikuwa ameanza kuwashuku for the way walikuwa namfanyia kwa nyumba, and saa ndivyo ifike hapo ni madharau yenye alikuwa ameanza kuonyeshwa kwa nyumba na bibi yake. Si unajua huyu ndiye bibi yake. Na juu mimi nafanyanga hiyo kazi, nikaamua kukuja juu aliniambia leo hana job, hayuko job, hataenda. Na akaniambia tena amepigwa na niba simu, akaambiwa oh, brother yake hajaenda bado shule pia leo. Na akasema juu anataka kujua mbona huyu brother yake aende shule. That's why tulifika huku tukapata ni ukweli, neighbor hakumdanganya. Kufika bibi yake akasema brother yake ni mgonjwa, I feel poor. But tumekuja tukapata hakuna kitu kaa hiyo, ni mapenzi wako nayo wawili. So ningetaka utuambie mam, tufanye aje hapa?
Sasa mimi ningetaka kujua venye nimeitiwa huku na kuna watu wa kamera nashindwa venye kunaendelea.
Hivyo sasa ndio that's why tumekuelezea kenye kinaendelea. So usijali mambo na kamera, nimesikia umetaja mambo na kamera. Lazima turecord.
Ndio.
Juu ni lazima. So hapa nataka uniambie mam, tufanye aje kati hawa wawili? Juu wanapendana na ni mtoto wako.
Na ulitikia achukuliwe na brother yake mkubwa kuja asomee huku. So juu for the year amechange na shule imeshalipwa, tufanye aje?
Mimi kwanza ningetaka kuongea na Ken, nimuulize maswali mawili. Ken, huku ulikuja kusoma au ulikuja mapenzi ya bibi ya brother yako?
Nilikuja kusoma.
Na saa hii bado
Sivyo. Sasa hiyo unafanya nini?
Leo ndio sikuenda shule.
mbona hukuenda shule?
Nilikuwa mgonjwa.
Ulikuwa mgonjwa wapi?
Kifua ilikuwa inauma.
Kifua inakuwa nauma wapi? Mbona ukuamka uende shule? Ah, hosi I mean. Ama upigie brother yako mwambie Junior amekuletea huku.
Simu yangu ilikuwa imezima.
Si asubuhi tulikuwa naye na hukuniambia tukaachana unaenda shule.
Angekwambia saa ngapi na ulitoka mapema?
But
Angekwambia saa ngapi?
Kwani hana simu? Si ako na simu?
si angepiga simu.
Angekwambia saa ngapi na unatokanga mapema?
Ama andike message.
Si ako na namba
Hebu akuelezee.
ama ana simu?
Simu niko nayo.
Akuelezee nini simu ilifanya.
Hauna simu?
Simu niko nayo.
Uko na simu?
Mam, simu niko nayo.
Ukikuja huku Taosi nilikukanya.
Simu niko nayo.
Nilikukanya.
Achana
Mam.
Eh?
yenu.
Mam, mam, mam,
Nilikukanya hiyo mambo. Eh? Kwani hukusikia? Kwani hukusikia
Achana
mam.
hiyo mambo?
yenu.
Eh?
Hey, mam.
Unasikiaga wewe? Huku ulikuja kusoma, ulikuja kufanya nini?
Nasikianga mam. Mam, nilikuja kusoma. Mam, nilikuja kusoma.
Eh? Ulikuja kufanya nini huku?
Mam, nilikuja kusoma.
Na mbona hukuenda shule?
Nilikuwa mgonjwa.
Ulikuwa mgonjwa wapi?
Kifua ndio ilikuwa inauma.
Ulienda hosi?
Sikuenda.
Mbona hukuenda?
Nilikuwa naenda lakini hao wakakuja.
Na venye ulikuwa mgonjwa, mbona hukuniambia mwambie mama?
Sasa nilikuwa nikupigia simu baadaye.
Mbona una trust huyu na si damu ya yenu?
Ananitrust aje?
Juu anakuambia ni mgonjwa na habii brother yake.
Wewe ndo waliambia, mimi hakuniambia.
Ilikuwa karibu.
Cause ni mimi nilikuwa karibu, si
Ni ilikuwa karibu.
But angepiga simu.
huyu alitoka mapema. Huyu alitoka mapema.
Sasa si angepiga simu, angepigia mama yake simu.
Venye alikwambia si ungemwambia mnipigie simu ama?
Kwani kadi ya hosi ni pesa ngapi?
Tulikuwa tukupigia simu baadaye.
20 bob.
Na mbona mimi hukunipigia simu?
Tulikuwa tupigie simu kwanza baadaye.
Mbona hamkupiga basi?
Wewe ni unaharibu kijana wewe mama.
Namharibu na nini?
Juu mbona hutaki ambie?
Namharibu na nini?
Ungemwambia huna pesa pigie brother yako ni yeye alikuleta huku.
Mimi sijamharibu. Kwani naweza mbeba kama mtoto nimpeleke hosi?
Na sasa nini mlikuwa mnafanya kwa kitanda basi?
Alikuwa ametulia hapo, hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Na message.
Message gani? He?
Mimi sisi nimekwambia nini? Iba alikuwa anatumia simu yake.
Gani? Gani hizo?
Hebu leta hiyo simu tuangalie hiyo message.
Peana simu. Peana simu.
Umepeana simu kwa umeweka password.
Haraka. Nataka kuonyeshana aje? Nataka kuonyeshana aje?
Mpatie asome.
Nini unaongea hivyo mother-in-law akiwa hapa?
Ai, kwani ako na nini?
Yaani hadi huwezi respect mamangu na ako hapa.
Ai, nini?
Hiyo ni picha gani unataka kuonyesha madhe?
He?
Na ako hapa. So madhe, unaona vile nimekuwa nikwambia?
Inaitwa maisha.
So that's why nilikuwa nakwambia.
Inaitwa maisha na uko kwangu.
Sika ati kwako.
Uko kwa mtoto wangu.
Niko kwa mtoto wako.
Na mbona unaongea hivyo?
Sijaongea vibaya.
Na mbona unasema hivyo?
Lazima niishi venye nataka, si niishi venye unataka. Ni yeye amenioa.
Sasa venye una
Si ndio?
Na mbona umechukua brother yake?
Si ndio hii mam?
Sijamchukua? Mimi sijamchukua.
Mam, ndo hizo message zote hapa.
Hii picha ni ya nani? Si ni ya huyu bibi?
Ni huyu bibi ya
Hizi ndizo message zenye nakuambia, hizi kuteremka hivi. Unaona?
Nimesiona.
Sasa hii mapenzi yote uniambie mama. Hadi venye wanasema ati anasema brother yake ni mjinga. Ati ataingia tu box akuja.
Namwambia ni mjinga.
Ni ya nini simu nachukua?
Si ajichunguze, si anajijua.
Ngojea kwanza tuone message.
Za nini sasa?
Sawa mam.
Si tunataka kuonyesha mami.
Hazisaidii hata mkiona anajijua.
Mam, tushaona zote, umeona.
Si anajijua vizuri sana.
Tumeshaona, usidanganywe, shika.
Nimeolewa huku miaka ngapi? Miaka 6. Nilikuja na mtoto. Hadi wa leo sina mtoto. Mnataka nifanye nini? Mnataka nifanye nini?
Sasa ni mtoto unatafuta?
Anajijua.
So unataka kusema ni mtoto ulikuwa unatafuta.
Hata mimi nilikuwa nataka mtoto.
So uko unatafuta na brother yangu.
Si lazima nitafute na yeye.
Na nini ulikuwa unafanya naye?
Hakuna kitu nilikuwa nafanya.
Si useme once venye ulikuwa unafanya.
Unataka niishi bila mtoto?
Na mbona wamekupata kwa kitanda?
Mtoto ni mmoja. Hakuna kitu tulikuwa tunafanya. Sasa ningetoka huko nje nikatafute mtoto ama?
Oh, enda straight forward, wacha kupita njia mingi. Kwa hivyo ni mtoto ulikuwa unatafuta na brother yake.
Hii ni damu yao. Si ndio hiyo? Ningetoka nje. Hii ni damu yao.
Nimekuuliza swali, ulikuwa unatafuta mimba?
Nataka mtoto. Hamwezi jua kama mimba ni ya Ken ama yes, haja yangu ni mtoto.
So already hadi uko na ball.
Already uko na ball.
So already uko na ball.
Yes, niko nayo.
That means na ball sio yangu.
Lakini huwezi jua kama ni Ken ama ni huwezi jua cause haja yangu ni mtoto.
Si useme na sasa si umesema huwezi toka nje kutafuta mtoto.
Siwezi.
Juu nataka damu ya hawa brothers.
Siwezi toka, haja yangu ni mtoto.
That means mimba ni ya huyu.
Kwa hivyo mimba ni ya Ken.
Mtaniruhusu. Mtaniruhusu.
Sawa, sema once.
Na ikiwa ni yake, nifanye nini?
Ni yake.
Nitoe mimba ama nifanye nini? Na kama sio yake,
So sina.
Sisi hatusemi utoe.
Sisi tunataka kujua.
Mnataka aje?
Tunataka kujua.
Mnataka kujua aje?
So uko na ball yake.
Mko na uhakika gani ni yake?
Ndio tunataka kujua.
Si ni tujue na mdomo yako.
First uko na ball lakini sio yangu.
Si yako, si unajijua?
Sio yangu, si ndio?
Si unajuanga uko na shida?
Sio yangu. So the better uniambie baba mtoto.
Unajuanga uko na shida? Nikuulize, tungeishi hivyo hiyo miaka yote ulikuwa unanioa nifanye nini? Kazi ni ya nini?
So that mean mtoto ni wa brother yangu ama si wa brother yangu.
Sasa unatakaje? Hata kama ni wa brother yako, unatakaje? Shida yako ni nini? Na ni mtoto ama uko unataka mtoto wewe?
Si useme.
Wewe uko sawa tu hivyo? Uko sawa?
Mi sikatai.
Yaani si useme bro, muulize aseme kama once, aseme kama mimba ni ya huyu.
Nakuuliza, uko sawa? Ulinioa na mtoto, uko sawa na huo mmoja?
Aseme mtoto ama ni wa brother yangu ama si wa brother yangu. Mtoto ni wake ama si wake.
Tumalize hii kitu.
Hata mimi naweza taka kujua kama uko na mimba na hukuwahi niambia.
Sikia.
Hata mimi hukuniambia uko na mimba. Hata mimi naweza taka kujua.
Haya. Jibu.
Hiyo ni maisha yangu, kukuwa na mimba, nipate mimba, nisipate.
Ni maisha yako, but mlikuwa pamoja, anataka kujua.
Anataka kujua nini?
Umeweza kumruka tena?
Hata mimi naweza taka kujua mimba.
Umemruka tena?
Yes, ni yake. Mnataka nipeleke mtoto wapi? Nimtupe?
So mama, umesikia?
Yes.
Wewe bro, umepeana mimba. Umesikia, ulikuwa unataka kujua, umesikia.
Nimesikia.
Alafu umefurahia.
Hii ni damu yenu, singetoka nje. Mnataka nipeleke mtoto wapi? Nimekosea wapi? Na ingekuwa ni mtu mwingine nimechukua na huko nje. Mnatakaje?
Unachukua hata heri ungechukua mwenye si uliniambia kuna kijana kwa katikati yako.
Ningechukua nini?
Si huyu ni last born, last born.
Sio, huyu ni last born wetu.
Si heri ungechukua mwenye kwa nyuma yake.
Hata sivyo, mbona achukue brother yangu? Sika amechoka na mimi basi angetoka aende.
Cause ni damu yako, ni damu yako.
Angeniambia that mean unipendi.
Damu ni nakupenda.
Unafanya hivyo juu unipendi. Kama
Au
Nakupenda.
unanipenda, ungetoka uende
mpendi?
Kama simpendi ningetoka nje na wanaume wengine.
uniambie unitaki.
Kama unampenda, ungeenda kwa Ken.
Wanaume ni wengi huku.
Ungeenda kwa brother yangu mdogo kwanza.
Ungeenda kwa Ken.
Wengi. Wanaume ni wengi.
Haugeenda kwa Ken.
Cause sikuwa nataka kutoka nje ya familia.
Ungekaa na yeye.
Yeah.
Mbona unapenda familia na usipende huyu hadi ngoja ile?
Sasa huyu nampenda aje anizalishi?
Kwani mumeenda hosi
Nitampenda aje?
Oh, kwa hivyo umpendi.
mumeambiwa,
Ha?
Kwa hivyo umpendi.
mumeenda hosi ukaambiwa
Nampenda, nampenda.
Unasema unampenda, lakini unasema umpendi.
Miaka 6, miaka 6. Hata huku kugoja miaka 6. He?
si kuna wengine wanangojea miaka 10 juu Mungu anataka kukujaribu aone kama unaweza ishi hapo na yeye.
Miaka inasonga, tunazeeka.
So wewe uliona huwezi ishi ukaona uende.
Nimechoka kugoja. Kuna kugoja kwingine una nimechoka.
So kama kwenda kwa brother yangu.
Nimechoka.
So mama, umesikia story?
Nimesikia.
Ken alikuja shule but sasa bibi yangu ako na bole yake. So that's why nimekuita.
Utuambie tunaweza fanya nini?
Cause sitaki kufanya kitu yoyote yenye nitajilaumu mimi mwenyewe baadaye. So cause pale ni brother yangu, una ni bibi yangu. That's why nimekuita.
Mama, unaweza fanya nini wewe? Juu unasikia bibi yake venye anaongea.
Mimi naweza sema au naweza uliza Ken. Anaweza oa huyu bibi ya brother yake.
Na hapana, siwezi muoa.
Huwezi muoa.
Siwezi muoa.
Hata anamua kwa nini tena?
Na mbona ako na mimba yako?
Hiyo ni kutaka kwake, si kutaka kwangu.
Kwa hivyo hiyo ndiyo masomo ulikujia, si ndio?
Haja yangu ilikuwa mtoto, sio ati mambo na kuolewa.
Hapana.
Na sasa huyo mtoto nani analea? Jibu, nani analea mtoto?
Atalea, ni damu yao.
Nani analea?
Huyu.
Mbona sasa nimelea mtoto wa kwanza mwenye sio damu yangu.
Atalea
Sasa na sasa mbona ni wa brother yangu?
Hata huyu utalea, si ndio brother yako?
Mbona ufanye hivyo basi?
Utalea.
Si ungetoka uende?
Utafanya nini sasa? Utafanya nini sasa?
Kama umechoka na mimi ungetoka uende. Si umesema ulikuwa umechoka, ungetoka uende.
Utatafuta mwingine. Hata mwenye utatafuta utamleta tu, hutamzalisha. Itakuwa kazi bure.
hapo kunaonekana hakukuwa na upendo.
So that mean huko
Upendo iko.
Hakukuwa na
Mimi
unipenda.
upendo.
nikimpenda sikuwa najua kwa hivyo, nilijua baadaye.
Ungevumilia.
Ati
Hiyo miaka ni mingi sana.
Ungevumilia. Watu huwa wanakaa hata miaka 10, wacha hiyo 6.
Hapana, hapana. Nasema miaka inasonga, tunazeeka.
Wanakaa hata mpaka miaka 10 na wanakaa.
10,
Si ndio?
Nalea mtoto nikiwa na 40 huko. Ni hapana. Nigoje ingine 10. Niko na 50 na mtoto nanyonyesha.
Kwa hivyo hata wewe ulikuwa unaharibia Ken maisha, si ndio?
Z. Sijamharibia.
Umeshamharibia.
Umemharibia.
Juu huku ujue hii kitu tunaekanga online.
Sijamharibiaje? Kwani
Sikiza, tunaekanga online. Ujue marafiki wake wakiona. Si watakuwa kumwambia ati ulizalisha bibi ya brother yako, kwani wewe ni wa aina gani?
Watasemaje? Watu watasema aje? Watabebaje huko nje?
si waongee venye wataongea, kwani ni mimi wa kwanza? Ai, mimi ndiye wa kwanza.
So mimi
Mm.
Vituko ufanywa, sio mimi wa kwanza.
nimeshindwa hadi sitaki kusikiza vile anasema.
Eh.
So mimi nataka uniambie wewe.
Juu kwa hapo, juu mimi nakurespect kama mamangu, huyu naye ni brother yangu. Siwezi fanya kitu ukiwa hapa. Cause mimi hata sitaki kuwaona. First brother yangu hata sitaki kusikia, hata simlipii shule tena.
Ya bro sifai.
Hiyo yenye imefika hapo acha ikae hapo. Akisikia ataenda asiende, shida yake. Huyu naye sitaki kumuona. Saa mimi mama nataka wewe useme, nijue saa wewe utasemaje. Naona nimekuta usaidie. Juu mimi nimeshindwa nitafanyaje.
Na mimi nimekuja, nimesikia hiyo maneno yote. Unasikia huyu bwana yako amekukataa. Amesema hataki kuona. Hata wewe Ken. Amesema hawezi kusomesha tena.
Wewe kama mama mzuri, ebu tatua hili jambo tu. Wacha tukuone kama mama mzuri. Tujue kama uko wa kuharibu ama uko wa kujenga.
Sasa naharibu aje na umeharibu?
Wacha tumsikie.
Anaharibu na ushaharibu.
Wacha tumsikie. Si umemuita atatue hili jambo.
Wewe ni wewe umeshaharibu.
Umeharibu juu umeenda kwa brother bwana yako.
Umemuita atatue hili jambo. Wacha tusikie mama mzuri wa kujenga ama kubomoa. Jenga au ubomoe.
Umeharibu nyumba yako. Juu unatoka kwa bwana yako unaenda kwa brother yake.
Jenga ama ubomoe. Ni wewe tunagojea. Jenga ama ubomoe.
Hebu mama waachana na yeye, ongea.
Tutajua wewe ni mama wa aina gani.
Mimi venye ningetaka kusema, Ken amchukue au aongee na bwana yake, wasikilizane venye wataelewana, waniambie.
Anichukua nipeleke wapi?
Mimi hakuna kitu tunaelewana mama, mimi nishaamua. Sitaki story ya mtu.
Ananipeleka wapi huyu? Ako na nini?
Aya, ukienda ukimwambia asiende shule, ulikuwa unataka nini kwake?
Ananipeleka kwake.
Si ulipata yenye ulikuwa unataka?
Siko nataka mtoto. Siko nataka anything else.
Na juu ulikuwa unataka mtoto.
So juu umepata mtoto huko sawa, unaweza ukaenda.
Uko sawa? Si unaweza enda na huyo mtoto?
Si
Nani atakulelea mtoto? Bwanako amekukataa.
Si ni damu yenu.
Hata kama ni damu yetu.
Ni damu yenu.
Wewe mbona ulikuja na wewe mtoto na akakuwa damu ya huku na akakuwa damu ya huko?
Lakini hata wewe mama unaweza tupa mtoto wangu surely. Unaweza tupa mtoto wangu.
Simuone basi.
Yeye ni mzee kunishinda, so siwezi muoa.
Na ukienda hapo si ulikuwa unajua bado ni mzee. Mbona ulienda?
Yeye ni alikuwa reason, si mimi.
Reason gani unataka kuniambia angekuambia ufanye kitu na ukafanya, si ndio?
Lakini unajua, unasikia hata mimi mwenyewe sikuwa najua kuna mimba.
Sasa nikuulize, kwani ulikuwa una expect nini ukilala na yeye?
But
Mimi sikuwa najua atapata mimba.
Ukose kutumia mipira na ziko ama uone mkimaliza kenye mnamaliza na amezi dawa, ulikuwa una expect nini?
Kwani niwaulize, kwani
mbona kwanza wewe ulienda hapo ukijua ni bibi yangu na first uko kwangu.
Hata uko na makosa.
mapenzi iko na mtoto na mzima? Mapenzi iko na
So mapenzi haina mtoto na mtu mzima, si ndio?
Yeye amesema
haina.
Sawa.
yeye ni yeye amesema na mdomo wake hawezi kukuoa juu wewe ni mkubwa wake. Sasa unataka
Hata utaki anioe, mimi sitaki kuolewa na yeye.
sasa si basi
Kama hutaki kuolewa na bwanako amekukataa, si
Sitaki.
unataka aje?
utakanyanga nje na watoto wako.
Sikanyangi.
Kama huyo mwenye ulikuja naye tumelea na akawa mtoto wetu, utakanyanga na wao nje wote.
Sasa huyu mwenye mnatupa damu yenu, damu yenu surely.
Lakini mama, mbona
Sasa bro unasema utaki kutupa mtoto wako.
Kwani hamna umungu?
Hutaki nitupe damu yako.
Sawa, muoane.
Na juu ulifanya hivyo ukampea mimba. Ulikuwa umempea mimba na unasema ni mkubwa kukuliko.
si mtoto anaweza baki basi aende.
Utamlea.
Mtoto anaweza baki.
Sasa unabaki na jazaliwa.
Si atazaliwa mtoto abaki.
So before azaliwe atakuweka nani kwanza? First mistake kumuona. Hadi wewe sitaki kuona kwangu. Simple. Nyi wawili mnatoka.
Sasa tutaenda wapi?
So mwende mjue mtoto atazaliwaje na atalewa aje.
Tutaenda wapi bro?
Utatafuta mwingine.
Unasema mtaenda wapi?
Hata mwenye utaleta.
Mam,
Unauliza mtaenda wapi?
ma, ai, mam, ma,
Eh? Mtaenda wapi? Eh? Utaenda kwenye unajua au muende mkomboe nyumba na huko muende na yeye.
mam naenda,
Mam?
Eh?
mam, mimi niko shule, mam niko shule.
Wataenda, watatoka wote waende.
Mam, wataenda. Tulia kwanza mam.
Hakuna.
Watatoka wote waende.
Kuna sisi.
Sitoki.
Tulia, wataenda wote.
Wataenda wote.
Sitoki.
Unaishi kwa nani?
But lazima mie silei mtoto.
Huku unaishi kwa nani?
Bro, nimekufanyia
Kwani huku ni kwako?
Si kwangu.
kila kitu.
Lakini ni kwa mtoto wangu.
Huku ni kwako?
Na anasema hataki kukuona kwa hii nyumba mkiwa na Ken.
Huku si kwako. Ulikuwa tukipendana?
Sikuwa.
Madhe, ulikuwa hujui mapenzi yetu imetoka wapi?
Sikuwa. Lakini Ken, mtatoka mkiwa na Ken.
Kwa hivyo usiingilie mapenzi yetu.
But no usiongeshe mamangu hivyo cause ako na right ya kusema juu chenye umefanya already umeharibu.
Simuongeleshi vibaya na simuongeleshi vibaya.
Umeharibu hii nyumba. Wacha nikuambie.
Sija naharibu na nini?
Kitu ya kwanza umeharibu.
So
Shida ni mtoto, mtoto
Umetoka kwa bwana yako ukaenda kwa Ken. Na unajua Ken ni mdogo.
si mdogo.
Unajua Ken ni mdogo.
mam, mimi nagoja useme final juu mimi
Mdogo anazalisha.
Hata kama anazalisha ni mdogo kuliko bwana yako.
nishamaliza story yangu.
Miaka haina shida. Age is just a number. My mother.
Unaweza niongelesha hivyo?
Hadi una adabu.
Kwani
So that's why me hadi sitaki kuwaona. Mam,
We ke, hebu kwanza tusikie Ken.
utaenda wapi?
Ken, uko sure hii mimba ni yako?
Hata mimi mwenyewe siko sure. Juu mimi hakuniambia mimba kaa kuna mimba. Mimi nimejua saa hizi. Lakini kama alikuwa na mimba before hiyo si yangu.
Mama mtoto ndiye anajuaga baba mtoto. Final.